Kesi ikaisha tu hivyo hivyo.
Ikaishia hapo. Sasa kutoka hapo ndio mi nilikuwa naona mzee wangu ako sawa.
Ehe.
Sasa kutoka hapo ndio sasa ni akifanya hivi ananikumbusha tu ile maneno tu kila wakati, ile maneno ilifanywa na ndugu yake.
Yeye kukumbusha vipi? Niambie exactly the words ambayo hutumia mzee wako.
Hata wewe uende ukakae na huyu ndugu yangu vile mlikuwa mnakaa, namuuliza na si ulishanisamea chenye tulifanya tuliongea, hiyo ilishaisha.
Eh.
Huwa akarudi tena, narudi tu chini tu kidogo, tunakuwa sawa.
So are you still communicating na brother yake? Wenyewe mnaongea, labda ashai kukutext, ashai kukucall tena after kisanga.
Hatuongeleshi, hatuongeleshani.
Mzee bado yuko hapo?
Ako hapa.
Mwambie naomba nimuongeleshe tafadhali. Tafadhali, kwa heshima kubwa na taadhima. Tafadhali, naomba.
Niliongea na huyu.
Naomba. Kama yuko anasikia mwambie naomba tafadhali.
Amesema naomba tafadhali ongea naye.
Nimenyenyekea kwa upole mimi kama Mwashumbe, naomba nimuongeleshe.
Anasema niongee naye, anasikiza kenye unasema.
Ningelipenda tu kusikia maneno mawili tu kutoka kwake. Tafadhali mzee wangu. Anaitwa nani?
Anaitwa Mwendwa.
Mwendwa, tafadhali, najua unanisikiza kwa hivi sasa. My big brother. Na request nikuongeleshe tafadhali Mwendwa. I beg you. Tafadhali.
Tuongee na yeye umwambie.
Mwendee tafadhali, niongeleshe tu tafadhali. Mr. Mwendwa.
Niongee.
Mr. Mwendwa.
Ongea.
Hello Mr. Mwendwa.
Tukwenda.
Mr. Mwendwa
Amekataa.
amekataa. Basi muulize tu, nimemuuliza aje? History yote vile umeniambia, hii ameamua namna gani?
Nilishamuuliza vile ameamua.
Ameamua vipi mzee Mwendwa?
Mi vile aliamua akaniambia hiyo maneno aliacha.
Kwa hivyo maneno imeisha.
Sasa maneno ilikuwa imeisha. Sasa chenye inanisumbua siku hizi, kuna maneno ilitokezea nyumbani wakati aliniacha nyumbani, ili sasa nikuje huku mahali yako.
Ndio. Ndio.
Juu huku nimekuja last year mwezi wa 10.
Mhm.
Ndio sasa nilikuja. Kuna kijana ingine huku nyumbani, mtoto mdogo wa 14 years.
Ehe.
Alikuwa mamake alikuwa anamtumanga hapo juu niko na sola na chajianga watu simu.
Okay.
Sasa huyo mtoto alitumwa na mamake mwendo wa saa 1 hivi alete simu ifanywe nini, iwekwe moto.
Ehe.
Baadaye mwendo wa saa 3 hivi huyo mtoto akakuja na brother yake mdogo tena wa 9 years.
Ehe. Ndio.
Akaniita kwa dirisha akaniambia, auntie, tuletee ile mada amesema upatie simu.
Simu.
Na si nikaamuka mimi nikafungua mlango nimpatie simu, na nikifungua mlango mtoto ananiambia, auntie, huko kwetu mama hajapika, kama umepika si utusaidie na kitu tuko tukule.
Ehe. Ehe.
Mimi nilikuwa nimepika nini mahindi chemshwa hii githeri.
Ndio.
Nikawapakulia githeri nikamwambia kama mnaweza kula hapa mkule, kama mnaweza enda nao pia muende
Mwende nayo.
nayo.
Ehe.
Hao watoto wakasema tutakulia tu hapa tu.
Ehe.
Si nikaweka tu hapo tu wanakulia hapo tu. Ni wakimaliza mama yao ndio hiyo anawakujia anasema mbona watoto wamekaa?
Ehe.
Nikasema wameniambia hawajakula, sasa nilikuwa nimewawekelea chakula.
Ehe. Ehe.
Pia akaenda na hao watoto wake.
Eh.
Kesho ya asubuhi mzee wangu ananipigia simu.
Eh. Nani mzee wako?
Mzee wangu juu hakuwa nyumbani, alikuwa kazi yake huku Wajir.
Ehe.
Sasa ananipigia simu akaniuliza uko na shida gani? Nikamuuliza kuna shida mimi niko nayo kweli?
Ehe.
Mimi sina shida, ni vile tu nimeamka nikaa niko sawa.
Eh.
Sawa, mimi sina shida. Akaniambia hebu niambie ukweli, nani alilala kwako?
Eh.
Nikamwambia hakuna mwenye alilala kwangu, ila mimi na mtoto wangu.
Ndio. Ndio.
Na nikamuuliza we nani amekwambia na we uko mbali, nani huyu amekwambia kitu kama hiyo ati mtu amelala?
Ehe.
Nikamwambia, akaniambia nitoke niende niishi kwa, akanitamkia hiyo jina ya huyo mtoto.
Eh. Eh.
Nikashangaa kwa nini na huyu mtoto jana alileta alichukujia simu na mpaka mama yao akawakujia hapa tena, ikawa aje huyu mtoto ndiye alilala kwa nyumba.
Eh. Jamani, huko kwenu mbona kuna mambo hivi jamani?
Iko mambo mingi sana.
Ehe, sasa story ikakuwa pia uko na huyu mtoto wa miaka 14.
Niko na huyu mtoto wa miaka 14.
Mbona lakini mzee wako hataki kuniongelesha jamani? Mwambie naomba niongeleshe. Tuongee kizee.
Ndio nilikuwa nataka kusikia upande wake ili nipumzike.
Mwambie aniongeleshe tu kizee jamani, wazee huongea jamani. Mbona anakataa kuongea na mzee mwenzake?
Nisiongee na yeye.
Mwambie aniongeleshe jamani.
Mwambie aongee tu na mzee mwenzake.
Anakataa, ananiambia ni mimi nilikuwa nimekutafuta.
Sasa wewe fanya hivyo, wewe unaamua kitu gani basi mami, kama mzee wako hataki kuniongelesha? What are you deciding?
Sasa mimi nilikuwa nataka tu mnisaidie tu nifanye aje.
Sasa unajua kukusaidia ni wakati nimeongea na mzee wako. Nipate kusikia pia the other story upande wake pia uko namna gani. Maybe wewe umetuambia tu maneno hapa, lakini kuna maneno mzee wako anajua ambao si hatujui. Tunataka kusikia pia story side ya mzee wako ndio tujue tutafanya namna gani katika hii kesi. Mwambie niongeleshe tu jamani.
Amekataa. Sasa kama amekataa hivi mimi nitafanya nini? Nimembembeleza sana.
Wewe bado unampenda huyu mzee?
Mimi nampenda sana, hata kila kitu mimi nafanya, hata jana chenye imenifanya mpaka leo sasa nipige simu.
Ndio.
Jana usiku tulikuwa tu, unajua tu mkifika pale mnaingia kitandani, lazima nini ufanye kazi yako ya ndoa yako na mzee wako, unaelewa hapo.
Ndio. Ehe.
Sasa si tukaanza tu vizuri kudaradara kila mahali hivyo hivyo tu.
Ehe.
Sasa kufika wakati kuingia pale ndio juu huwa anakulanga miraa.
Ehe.
Sasa wakati aliingia hapo nikamwambia mbona leo sisikii kaa iko sawa vile vile kila wakati inakuanga.
Ehe.
Akaniambia
Ndio.
mi hata mi sijui ni shida gani.
Ehe.
Baadaye kutoka akaniambia ni nani alikuwa hapa?
Eh. Eh. Ai. Ehe.
Ni nani alikuwa hapa? Nikamuuliza kwani nani huyo alikuwa hapa?
Ehe.
Nikamwambia hakuna mtu alikuwa hapa.
Ndio.
Akakataa, tukanini vurugana usiku mzima mpaka asubuhi ikafika, baada ananiuliza tu nani alikuwa hapo. Na mimi nikamwambia kila wakati ukikulanga miraa huwa lazima ukue hivyo, na ukikua hivyo lazima unaniambianga mbona iko hivi.
Na kuna mtu Eh. Ehe.
Sasa mimi nimeshangaa mbona ananiambianga hivyo hivyo tu.
Kwa hivyo unasema kwamba mzee akikula miraa kidogo anakuwa mbumbumbu. Okay. Na sio ati mara ya kwanza mzee akikula miraa anakuwa mbombombo.
Kuingia anaingia, lakini akiingia hivi anaingia na tayari dakika kidogo
Ehe. Mwambie mzee aniongeleshe bwana, nimwambie ujanja. Eh?
Sasa yako hapa ananiambia tu akili yangu ni mzuri, lakini mi nataka usaidizi juu nimechoka na hii maneno kila wakati.
We kila kitu unatafuta na usaidizi. So umeamua leo kusema kila kitu waziwazi.
Mi nimeamua kusema kila kitu juu nimechoka. Juu niliamua kutoka nyumbani nikasema kani hivi mi kuwa kila wakati nalala na watu kwa nyumba, wacha ni badala kuenda kwetu mahali nilizaliwa, wacha juu nataka nyumba yangu isimame, ndoa yangu ikuwe na usimamo.
Ngoja nikuulize aje. Eh. Ehe.
Nikakuja mahali yako nikasema wacha tukae karibu na yeye aone hizi vitu nafanya ama sifanyi.
Ndio. Sasa kwa ufupi kwamba ni mzee dozi yake siku hizi sio vile dozi ilivyokuwa.
Dosi zinakuanga sawa kabisa, dosi iko sawa, lakini wakati ameikula hiyo kitu ndio inakwanga shida.
Ehe. Kwa hivyo miraa pia ni shida pale.
Hiyo miraa ndio mi pia nashuku ndio inakwanga shida. Hata nilimuuliza ama ni miraa umekula ndio maana imekufanyia hivi.
Kwa hivyo miraa tu akisha ni miraa ama ni mgoka?
Sijui, mi naona tu mi unajua
Hebu muulize ni miraa ama ni majani?
hii majani majani hii.
Ah, hiyo kweli hiyo hapo mbumbumbu hapo straight away, straight away. So, my dear, sijui mimi nitakusaidia namna gani? Manake mzee wako nilikuwa nataka nimuongeleshe, amekataa kuongea na mimi. Lakini kile kitu nitakwambia ni kwamba kama ni ukweli haujafanya hivi vitu ambavyo umekuwa ukiekelewa, Mwenyezi Mungu yuko. Na kama vile najua kwa hivi sasa ninisikia, manake umesema umeweka speaker. I think it's high time mzee uanze kuongea na bibi yako, umwelewe zaidi na uache mambo ya kusikia mambo ya nje sana. Maanake inaonekana pia mzee wako pia anaishi na mambo ya kusikia. Aliambiwa, akaambiwa, akaambiwa, akaambiwa. Mwanaume siku hizi anafanya uchunguzi yeye mwenyewe. Mzee, kama unaweza kujifanyia uchunguzi wewe mwenyewe, upate kujua kuko namna gani, na uongee na bibi yako mara kwa mara, na kama uko na matatizo pia vile vile pia, maana tumesikia kwamba kuna tatizo pia la mbumbumbu, umwambie pia bibi yako pia maybe pia uko na matatizo ya mbumbumbu. Unajua siku hizi ni mambo na wazi, kuambia na mambo wazi prosecutor ama vipi? Alafu mami, Vile nakuona, nakuona you are a strong woman.
Yes. Yes.
Yaani wewe ni mwanamke ambao hautaki kuona ndoa yako ikisambaratika.
Sitaki.
Ni mwanamke ambao unaona unataka kuleta uhusiano wako karibu sana na mzee wako. Keep on fighting, mami. Endelea kupigania na ndoa yako.
Sure.
Sasa.
Just keep on fighting. Uzuri ni kwamba I know anajua ukweli pale huko. Manake angelikuwa hajui ukweli pale huko, angekuwa shakutimua.
Yes.
Wewe endeleza upendo kwake kwa wingi.
Naendelea kumpenda zaidi.
Yale venye unasema unataka kupigania ndoa yako, zidi kuisimamisha ndoa yako vile ilivyo. Simama na haki na ukweli, na siku moja huo ukweli is gonna set you free, mami.
Sawa sawa.
Sawa.
Let nothing distract you.
Sawa.
Mwambie mzee basi nataka tu nimsalimie tu peke yake. Mwambie tusalimiane tu, story imeisha. Tusalimiane tu kizee. Tusalimiane tu. Hello.
Tuongee.
Hello?
Tuongee.
Hello mzee wangu.
Tuongee na yeye.
Habari mzee?
Sasa ananiambia atanipiga.
Basi asikupige, wacha tuachie tu hapo. Mwambie asikupige tafadhali.
Sawa.
Asikupige tafadhali, sawa?
Isifikie huko, isifikie huko, isifikie huko.
Tusifike hapo, sawa?
Sawa.
Mwambie tumemuomba tafadhali asikupige.
Sawa.
Lakini aelewe muishi kwa amani.
Sawa.
Mwache atulie. Seti lunch pale vile vizuri. Alafu ukimwona ametulia, muongeleshe katika njia ya heshima, ukijua kwamba huyo ndo mzee wako na anafaa kuheshimiwa. Hata kama yuko na matatizo ya mbumbumbu. Sawa?
Sawa.
Kwa mpigo tena zaidi. All the best my dear.
Haya, asante.
Asante sana. We, hii kesi imekuwa ndefu.
Migokaa hii, migokaa.
We katika kesi yote tu umeona mgokaa peke yake wewe. Eh? Eh?
Okay, ni kitu ambayo iko na a lot of concern kwanza.
Yes.
Ukianza hata kuivuta kuanzia mwanzo na yule kaka yake mdogo wa bwana, imesikitisha sana yani.
Wajua ni by the way, ni visa ambavyo vinaendelea sana katika jamii zetu.
Haileti raha kabisa yani.
Makaka zetu wakubwa na makaka zetu wadogo kuvamia mabibi za makaka wao.
Sure.
Ni visa viko hata kule kwenu kijijini, ni vitu visa ushavisikia. Lakini shida ni moja tu, hivi visa vitaisha. You know why?
Tunavieka kifamilia familia kwamba oh, ni sisi tuvidiskasiwe na tunaona ni kama ni aibu, haifai kutoka.
So ni wakati wa hivi visa vianze kuletwa mbele, visikike, viongelewe.
Si ndio?
Kama kuna visa kama hivi tungelipenda pia tuzidi kuviongelea katika kesi mashinani.
Sure.
Because it is so bad. Maanake huu ni ubakaji.
Ya, hakuna jina lengine, hakuna any other terminology. It's a rape case.
Na ubakaji hapa nchini Kenya it is a crime.
Very big crime.
Lakini kwa sababu ya familia, ni ndugu yangu, baba amesema, mama amesema, inafichwa fichwa.
Imesundwa sundwa hapo.
Lakini ni ubakaji.
Sure.
Kwa ufupi, huyu jamaa bibi yake alibakwa na ndugu yake mdogo. It is so sad. It is very sad by the way. Ndio hii unasikia kwamba mtoto wa kike amelawitiwa na babake, inafichwa.
Inafichwa.
Mtoto wa kike amebakwa na ankoli yake, inafichwa.
Jomba ama nani, inafichwa.
Mtoto wa kike amebakwa na ndugu yake, inafichwa.
Inawekwa chini ya maji.
Hatutaimaliza hii story ya kudhulumiwa kwa wanawake katika familia zetu kama tutaendelea bado tunaficha ficha. Inaitwa kesi mashinani.
Mashinani.
Court of Appeal, take it over.
Na mgokaa pia.
Achaneni nao.
Achaneni nao. Msikule ule wa green sana ule ndo mbaya.
Ehe. Manake ni mbumbumbu tu.